Na hii ni makala fupi ya timu ya KenGold ya wilayani Chunya. Timu ya soka ya KenGold ya wilayani Chunya ilipanda ligi kuu ya NBC Premier League msimu wa 2024-2025 kutoka ligi ya Championship Tanzania msimu wa 2023-2024 ambako ilifanya vizuri sana na kuwa tumaini kubwa kwa wakazi wa mkoa wa Mbeya na wilaya ya Chunya. Baada ya kupanda daraja na kutua ligi kuu ya Tanzania bara, timu ya KenGold imekutana na upinzani mkubwa kutoka kwenye timu wanayokutana iwe ugenini ama nyumbani. Mpaka sasa timu hii ya KenGold imeshacheza michezo 23 na kushinda michezo mitatu huku ikitoa sare michezo 7. Michezo ya ushindi ni kati ya JKT Tanzania wakishinda goli 1-0 wakiwa nyumbani Sokoine, na ilikuwa ni Oktoba 4, 2024. Baada hapo ilishinda mchezo wake dhidi ya Fountain Gate, nayo pia ni ndani ya dimba la Sokoine kwa magoli 2-0, na huu ulichezwa Jumatatu ya Februari 10, 2025, ikiwa ni miezi mitatu kutoka ushindi wa awali. Na mchezo wa tatu alishinda tena nyumbani Sokoine tena dhidi ya Kagera Sugar, na hii ikiwa ni Jumanne ya Februari 18, 2025. Michezo 20 iliyosalia kama nilivyosema kwamba alitoa sare 7 ukijumlisha na mchezo dhidi ya Mashujaa wa sare ya 2-2 nyumbani Sokoine. Mingine 6 ni sare ya 1-1 ya Septemba 28, 2024 dhidi ya Tabora United, KenGold akiwa nyumbani Sokoine. Sare nyingine ilikuwa ni ya 2-2 ya dhidi ya Dodoma Jiji ikiwa ni Oktoba 29, 2024, na kama kawaida KenGold akiwa nyumbani Sokoine. Ikafuatiwa na sare ya 1-1 ya Novemba 23, 2024 dhidi ya Coastal Union na KenGold tena akiwa nyumbani Sokoine. KenGold walivuka mwaka mpaka Februari 14, 2025 wakatoa sare ya 1-1 ugenini dhidi ya Tabora United. Wakakutana na sare nyingine wakiwa nyumbani dhidi ya KMC kwa sare ya 1-1, na hiyo ilikuwa ni Jumamosi ya Februari 22, 2025. Sare ya 6 ilikuwa ugenini dhidi ya JKT Tanzania ikiwa ni Februari, ikiwa ni ya 1-1 ikichezwa Alhamisi ya Februari 27, 2025. Baada ya hapo walikutana na vipigo ambavyo ni hivi vifuatavyo. Kipigo cha 3-1 kutoka kwa Singida Black Stars Agasti 18, 2024, KenGold akiwa nyumbani Sokoine. Kipigo cha pili kilikuwa ni 2-1 kutoka kwa Fountain Gate Septemba 11, 2024, KenGold akiwa ugenini. Kipigo kingine ni cha 1-0 kutoka kwa KMC Septemba 16, 2024, KMC akiwa nyumbani. Kipigo kingine kilikuwa ni cha 2-0 kutoka kwa Kagera Sugar Septemba 20, 2024, Kagera akiwa nyumbani. Kipigo kingine ni cha 1-0 kutoka kwa Yanga Septemba 25, 2024, hapa Yanga akiwa nyumbani. Kipigo kingine kilikuwa ni cha 3-0 kutoka kwa Mashujaa Oktoba 21, 2024, Mashujaa wakiwa nyumbani. Kipigo kingine ni kipigo cha 4-1 kutoka kwa Azam FC na Azam akiwa nyumbani, ilikuwa ni Oktoba 25, 2024. Kipigo kingine kilikuwa ni cha 1-0 kutoka kwa Tanzania Prisons Novemba 3, 2024, Prison wakiwa nyumbani. Kipigo kingine ni cha 1-0 kutoka kwa Pamba Jiji Disemba 1, 2024 na Pamba akiwa nyumbani. Kipigo kingine kilikuwa ni cha 3-2 kutoka kwa Namungo FC Disemba 15, 2024 na KenGold akiwa nyumbani. Kipigo kingine ni cha 2-0 kutoka kwa Simba Disemba 18, 2024 na Simba akiwa nyumbani. Kipigo kingine ni cha 2-1 kutoka kwa Singida Black Stars Disemba 24, 2024 na Singida akiwa nyumbani.
Kipigo kingine ni cha 6-1 kutoka kwa Yanga Februari 5, 2025, kikiwa ni kipigo kikubwa zaidi kwa timu ya KenGold. Nani wana makalasha hawa wazee wa mwaga sagia toka kupanda daraja, na hapa Yanga alikuwa nyumbani. Nishukuru kwa kunisikiliza, na hii ilikuwa ni makala fupi ya safari ya KenGold kunako ligi kuu ya NBC Tanzania. Je, atatoboa na kubaki ligi kuu? Acha tusubiri. Ni wako Sultani Uwezo hapa. Asante.